Hujambo mtazamaji wa Kaka Sports TV, nakaribisha sana ili niweze kupatia habari za spoti. Nitaanza na habari za humu nchini, ligi kuu ya humu nchini ambayo inaelekea kutamatika, na nitaanza na mechi ambayo ilikuwa kati ya Nzoia Sugar ilikuwa ikipiga na Wazito. Mechi hiyo Nzoia waliweza kushinda magoli 2-1. Mechi ya Kakamega Homeboyz na Bandari iliweza kuishia Bandari kuwalaza Kakamega Homeboyz magoli 2-1, ambapo Bandari waliweza kutoka chini goli 1-0 na kushinda mechi hiyo. Mechi ya Posta dhidi ya Western Stima, mechi hiyo iliweza kutoka sare ya kutofungana. Kulikuwa na mechi kule nchini Cameroon, mechi kati ya Canon Yaounde na Coton Sport, ambapo mechi hiyo iliishia goli 1-1. Mechi ya Celtic ambayo nimeona mashabiki kadha wameniuliza, ilikuwa mechi kati ya Celtic na Dundee. Celtic iliweza kushinda mechi hiyo magoli 6-0. Kumbuka mtazamaji, jana nilikuwa nimekueleza mambo ya mechi ya Barcelona na wakipiga na Juventus. Kumbuka mechi hiyo ilikuwa kombe fulani, kombe ambalo ni Joan Gamper Cup. Kombe hilo ilikuwa mechi ya kirafiki, lakini kulikuwa na zawadi katika mwisho wa mechi. Mechi hiyo ilishia Barcelona kuwapiga Juventus magoli 3-0. Na kumbuka mtazamaji, hata kama Barcelona wamepoteza huduma za mchezaji Lionel Messi, bado kuna safu ya mashambulizi pale, bado kuna Antoine Griezmann, Memphis Depay na yule aliyekuwa mshambulizi wa klabu ya Cologne ya Ujerumani Martin Braithwaite. Na kwa maoni yangu mimi naona kama hii ni safu ambayo huenda itawasumbua wengi katika ligi kuu ya nchini Uhispania na hali kadhalika katika ile Champions League. Ndipo tuweze kujua hayo, ni tusubiri tuone jinsi Barcelona wataweza kujisukuma kwenye ligi kuu ya Uhispania samahani, ambayo inaanza weekend ijayo. Mechi ya Liverpool dhidi ya Athletic Bilbao, mechi hiyo iliishia kwa goli 1-1, ambapo Liverpool walifunga bao lao mapema sana kupitia mchezaji Diogo Jota ambaye aliwasisimua mashabiki wa klabu hiyo ya Anfield. Na hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mashabiki kurejea uwanjani tangu kuanza kwa virusi hivi vya corona ambavyo vimezuia sana shughuli nyingi za spoti, lakini mashabiki walirejea hiyo jana kwa wingi sana na kuweza kuwashabikia Liverpool ingawaje walitoka sare ya goli 1-1. Mechi ya Real Madrid dhidi ya AC Milan iliishia kwa sare tasa, ingawaje Gareth Bale ambaye alikuwa anarejea kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Santiago Bernabeu aliweza kupoteza penalty. Kumbuka Gareth Bale alikuwa amepiga kwa mkopo nchini Uingereza katika klabu ya Tottenham, lakini ameweza kurejea nyumbani huko Real Madrid ambapo atapiga msimu huu wote. Mechi kati ya Tottenham na Arsenal, kumbuka Tottenham waliendeleza ubabe wao wa jijini London kwa kuwalaza Arsenal goli 1-0 kupitia mchezaji Son Heung-min. Tukiachana na matokeo hayo, mtazamaji, ningependa kama kawaida nikupatie mechi za kuwekeza hii leo Jumatatu. Na leo mechi sitakupatia mechi nyingi, nitakupatia mechi 4 tu, lakini mtazamaji ningependa kukuhimiza kuwa uweze kuweka hela zako kwenye mechi hizi. Mechi ya kwanza ambayo nakupatia ni mechi kati ya Liverpool ambao jana walitoka sare ya goli 1-1 na Athletic Bilbao. Leo bado watakuwa wakipiga dhidi ya Osasuna ya huko Uhispania, ambapo natabiri kuwa Liverpool wataweza kushinda. Mechi nyingine kama kawaida ni kueleza kuwa Kaka Sports TV tunazamia sana ligi za hapa Afrika. Mechi nyingine ni kati ya MC Alger ya Algeria ikipiga na Bojibu ya huko Algeria, na mechi hiyo natabiri kuwa MC Alger wataweza kushinda. Mechi nyingine ya huko Algeria ni mechi kati ya Setif watakuwa wakipiga na AFC Biskra, na mechi hiyo tunasema ES Setif wataweza kushinda. Mechi ya mwisho ni mechi ya huko nchini Bolivia, huko ni Marekani Kusini, mechi kati ya Gabira wakipiga na Real Potosi. Mechi hiyo tunasema Gabira wataweza kushinda. Mtazamaji wangu, kuna Mechi ambazo zinakuja na mechi hizi nitakuwa nikikuletea matokeo yake hiyo baadaye, lakini kumbuka mtazamaji, Kaka Sports TV ndio sasa mambo yananoga hapa, kwa sababu ligi kuu ya nchini Uingereza tuseme ligi zote za ligi kubwa huko Ulaya zitakuwa zikianza weekend ijayo, weekend hii Jumamosi ijayo, ingawaje kule Ufaransa tayari mechi zimeshaanza weekend iliyopita, ambapo kulikuwa na mechi kati ya Troyes na PSG na PSG wakaweza kuwalaza Troyes magoli 2-1 wakiwa ugenini. Kule Ujerumani bado mambo hayajaanza. Uhispania ni weekend ijayo, Uingereza weekend ijayo na Italia pia ni weekend ijayo. Kwa hivyo tegea Kaka Sports TV kwa sababu nitakuwa nakuletea habari hizi kwa kina kabisa na kila zinapochipuka. Usisahau kusubscribe kwenye Kaka Sports TV na pia comment pale chini ili niweze kujua maoni yako. Ili uweze kupata matokeo yoyote ama ungependa kupata mechi za kuwekeza labda zimeweza kupita, nitaweza kuweka pale namba kwenye comments pale, nitapin pale namba yangu ili uweze kuniandikia ujumbe mfupi na nitakuwa na kujibu. Asante sana.